Walimu wetu wapo vizuri. Basi tuombe Mwenyezi Mungu kwamba mechi ikifika tutafanya vizuri.
Mazoezi yanaanza rasmi na mnatarajiwa kufika mazoezini. Vitu gani ambavyo mnaweza mkaona kama changamoto katika mazoezi yenu?
Hamna, hiyo tunaachia benchi la ufundi basi. Sisi kazi yetu kufanya kazi, tutashikuta huko tutakifanya.
Watanzania wanatamani sana Taifa Stars iweze kuwawakilisha vyema. Wewe kama mchezaji na mmoja wa beki, unawaahidi nini Watanzania?
Sisi tutafanya vizuri na wao wataweza kutusapoti kwa wingi, maana kuja kwao ndio ushindi kwetu.
Lipi neno lako moja kwa Watanzania?
Sisi Tanzania tunawapenda na wao wanatupenda wachezaji wao, basi kila kitu mshikamano.
Shukrani.
Asante.
Bwana Mwamnyeto, tumeona kuna uzi mpya umetambulishwa hapa. Umeonaje uzi mpya wa Taifa Stars?
Jezi nzuri, jezi nzuri sana. Jezi nzuri, shukuru Mwenyezi Mungu, jezi imetoka nzuri.
Gemu ya pili ambayo tumecheza kimataifa Taifa Stars ni ile ambayo tumewatoa Burundi na tunakutana nao tena katika mechi ya kirafiki. Una lipi ambalo unalitazama ikiwa mara ya kwanza tulikuwa tumewafunga?
Mechi ni ngumu, lakini yote yote mshukuru Mwenyezi Mungu, tufika uwanjani basi la kuimaliza bila wasiwasi.
Pia kuchaguliwa tena katika kikosi cha taifa unajisikiaje na hii unajiona wapi wewe?
Mtanzania yote akichote ni mataifa basi anajisikia vizuri. Hata yeye mwenyewe nimefurahi kuitwa tena hapa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana.
Asante sana.